Ni asubuhi njema ambapo mpenzi mtazamaji ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama na umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kwa-Eka akaweze kuendelea na kutubariki na neno lile ambalo Mwenyezi Mungu ameweza na kumwandaa nalo ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Hivyo basi karibia katika runinga yako ili tukaweze na kubarikiwa pamoja.
Asubuhi ya leo, mtazamaji, ningependa kukusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Umeamka vizuri? Ni tumaini langu kwamba umzima wa afya. Karibu katika neno la Mungu, na ningekuomba tukaweze kujumuika pamoja kwa maombi. Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema ambayo umetuamsha, na kabla hatujaanza jambo lolote, tungependa Mungu Baba kujikabidhi maisha yetu mikononi mwako, ili ukawe kiongozi na ukatuongoze na ukatuelekeze kulingana na mipango yako ya siku ya leo. Tutie nguvu na Roho Mtakatifu aendelee na kutufundisha na kuwa mwalimu akituongoza ndani ya maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tukaweze kujifundisha neno la Mungu, na neno la Mungu ya siku ya leo tutasoma kutoka kwenye kitabu cha Petro wa pili mlango wa pili kuanzia mstari huo wa 20 hadi 22. Petro wa pili mlango wa pili mstari wa 20 hadi 22. Ningekuomba tukaweze kusoma. Kwa maana wale waliokwisha kuponyoka kutoka katika uchafu wa dunia hii kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kisha wakanaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho ni mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza. Ingekuwa heri kwao kama hawakuijua kamwe njia ya haki, kuliko kuifahamu kisha wakaiacha ile amri takatifu waliopewa. Kama methali moja isemavyo, mbwa huyarudia matapishi yake mwenyewe, na ingine inasema, nguruwe huoshwa na kurudi kugaagaa matopeni. Mtazamaji, leo ningependa tukaweze kuwa makini na kuwa waangalifu, kwa sababu vita hivi vya kiroho si vita ambavyo ni rahisi. Kumjua Kristo si jambo ati ni ngumu sana, lakini kudumisha Ukristo, kuendelea na kuwa na msimamo maisha ndani ya Kristo, hilo ndilo jambo. Na ndipo unaona Paulo, barua hii ambayo imeandikwa kwa ukakamavu kabisa na kutuelekeza vizuri kwamba tunapoamini, tunapokuwa wa Kristo, tunapookoka, inafaa mtu awe na msimamo na akaweze kujipeana maisha yake yote kwa Kristo, kwa sababu jinsi nilivyosema, umeanza vita vya kiroho, unaanza kupambana na mwovu shetani. Na ndipo tumeelekezwa na neno la Mungu kwamba tusipojiadhari, shetani bila shaka atatuangusha, kwa sababu ameshaangusha wengi. Na ukishaanguka hapo kuna hatari, kwa sababu utakuwa mtu mbaya zaidi kuliko vile ulikuwa unaishi kabla hujamjua Kristo. Na ningependa kuelekeza mambo ambayo inafaa kujiadhari nayo yasije, kwa sababu hicho ni chanzo ama ni dalili za kuanza kutufanya kurudi nyuma ama kuanguka.
Jambo la kwanza ambalo tunaweza kujifundisha leo na kuwa watu waangalifu ni jambo moja. Ukiona mtu anaanza sasa kuacha njia ya Mungu, anaanza kurudi nyuma, anaanza kujaribu sasa kuanza kuanguka, kuna jambo ambalo linaweza kukuongoza na kuelewa, na jambo hili ni kiburi. Kiburi ni sumu ndani ya maisha yetu ambacho kinaweza kukufanya kuinuka na kuanza kuwa mtu mkubwa, kuanza kujiinua, na unaenda unaenda mpaka unapoteza neno la Mungu. Unaanza kutenda mambo kwa kujiinua kivyako, kulingana na mapenzi yako, kulingana na masomo yako, kulingana na uwezo wako, kwa sababu umejiinua na kuwa na kiburi. Unaanza hata kudharau wengine. Unaona kama wewe tu ndiyo mtu ambaye ni wa maana kuliko wengine. Hiyo ni jambo na ni dalili katika maisha haya ya Kristo yanaweza sasa kuonekana yanataka kukurudisha nyuma. Kwa hivyo tuwe waangalifu wakati tunafanya jambo, tushukuru tu Mungu, tumpatie tu nafasi, sema tu si kwa uwezo wangu, ni Mungu tu, kwa sababu Shetani ndiye mwanzilishi wa kiburi na ndiye aliyejiinua. Na wakati mbinguni alipokuwa pale, alijiinua akataka mamlaka zaidi kama ya Mungu, na akapita mipaka, na hicho kiburi kikamuangusha. Akatolewa mbinguni, akazushwa na akawekwa hapa ulimwenguni. Na kwa sababu ndiye mtawala ambao tulisema tunapigana naye katika maisha ya kiroho, yeye hutufundisha na tunapookoka anaingia katika roho zetu na ujanja wake anaanza kutujengea kiburi ndani ya maisha yetu ili tujiinue, na vile alijiinua na akaanguka, na pia sisi tukaweze kuanguka. Kwa hivyo tujihadhari sana. Unapojiangalia ukiona sasa umeanza kujiinua kuliko wengine, anza kujua hiyo ni njia ya kuanza kuanguka. Mtazamaji, hebu fikiria mambo ambayo tunajifundisha mazuri. Tunakapokuwa Wakristo, ni vita ambavyo havina kurudi nyuma, ni kusimama imara na kusonga mbele, ukimjua Kristo na ukimwamini kabisa. Lakini mpe nafasi ya kwanza, usijiinue. Mambo yakiwa mazuri kwako, sema tu ni Mungu. Ukiwa na mali nyingi, sema si yangu, ni ya Mungu. Ukitendewa mema, ukiajiriwa, sema si kwa nguvu zangu, ni Mungu. Waone wale wengine ni wa maana kukuliko wewe, waheshimu, nyenyekea. Na jambo lile lingine ni uvivu. Uvivu ni sumu katika maisha yetu, kwa sababu mtu akiwa mvivu anaanza kuona kama yeye wengine ni kama wamemtenga, kwa sababu ni kama hana mali, hana chochote. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yeye ana uvivu, na uvivu hata kwa Biblia ni dhambi. Tunafaa kuwa watu ambao ni mashujaa, watu ambao ni wa kusonga mbele, watu ambao ni wa kuamka mapema, watu ambao ni wachangamfu, lakini si wavivu, kwa sababu hata wale ambao wamejiendelesha katika maisha ni wale ambao ni wachangamfu, lakini wale masikini ni wale ambao ni wavivu. Hata ukiangalia katika dunia yetu wakati huu, hata vijana wetu wengine hawataki kufanya kazi, wanataka kuishi maisha ya kukaa tu bure, na mwisho yataweza kusababisha maovu. Kwa hivyo uvivu ni jambo lingine ambalo kwa Mkristo akiendelea na kuwa na uvivu anaweza tu akaanguka na kurudia yale maisha ya kale. Mtu akiwa mwokovu, mtu akiwa Mkristo anaendelea na kujiendeleza na kuwa shujaa. Na jambo lile lingine ni uoga. Kuna watu ambao wamerudi nyuma kwa ajili ya kuogopa. Mtu anajitoa, anaendelea na kufanya kazi ya Mungu, lakini anapoendelea anasikia watu wengine wanamzungumza maneno kumuhusu, Anakufa moyo, anaogopa kutenda hilo jambo ili watu wasizungumze, anarudi nyuma, anasema nimeacha, na anaendelea na kuanguka. Hata anasema siwezi kwenda kanisani, kuishi na hao watu ambao wanazungumza juu yangu. Tusiwe waoga. Hata neno la Mungu limesema, Funuo 21 mstari wa 8 inasema waoga hawataingia na hawatarithi ufalme wa Mungu. Mungu anataka askari ambao ni wakamilifu, mashujaa. Mtazamaji, tunapomalizia na kuambia kuwa unafaa kuwa mnyenyekevu. Wakristo ni watu wa kunyenyekea. Jambo la pili, kujitoa mhanga, kujitia nguvu, kuwa mtu ambaye si muoga. Na mambo yale mengine ni kutunza ama sheria za Mungu na kumuinua Mungu. Na ukienda mbele, ukitumia nguvu za Mungu, hautakuwa kamwe wewe unaogopa. Mtazamaji, unapoamka jitie nguvu, sema unaweza. Ukienda kufanya kazi, sema Mungu yuko. Kile ambacho ninataka nitapata. Na uamke mapema ukiwa umejipanga, na Bwana akubariki. Lakini ujue ya kwamba wale ambao wamerudi nyuma, tumefundishwa ya kwamba wameanza kufanya matendo mabaya. Tumeambiwa mbwa anakula vizuri na anapotapika, akienda akiishi njaa, anarudia tu yale matapiko. Nguruwe, mtu anatumia gharama kubwa, anaiosha inakuwa maridadi, lakini kwa dakika tu hiyo gharama yote inaisha. Ile gharama Yesu Kristo alitumia msalabani na akatuokoa si ya mchezo. Ukiamua tu kumfuata Kristo, endelea tu bila kuanguka. Usirudi nyuma uanze kutenda ya kale, na Bwana Yesu atakuwa pamoja nasi. Bwana alibariki neno lake na atubariki. Tuombe. Mtakatifu, tuko mbele zako tukifurahia wokovu wetu, tukiomba uendelee na kututia nguvu ili tusiweze kuyarudia maisha ya kale. Tusifananishwe na mifano ambayo tumeisoma, mifano ambayo tumefundishwa ya kurudi nyuma, ili Mungu Baba wakati wako ukifika utupate tukiwa mashujaa. Bariki watazamaji, tubariki sisi zote na tuwe na siku njema. Bwana, katika jina lako tumeomba na kushukuru. Amina.
Dalili za mtu kuanza kurudi nyuma. Hilo ndilo neno ambalo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo. Tukaweza kuambiwa, kuonyeshwa kwamba dalili ya hizo vitu ni kama vile kiburi, woga, kuongea vile ambavyo unataka. Yaani hizo ni dalili za mtu, hata wivu, hata kuchukia wengine. Dalili za mtu kuanza kurudi nyuma. Je, katika hizo dalili ambazo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza kutuonyesha, umeona kunaweza kuwa na moja ndani yako? Umeanza kujifundisha kamoja ukielekea kingine, na tukaweza kuonyeshwa jinsi ambavyo tunaweza kujikinga ili tusije tukawa na hizo dalili ama hiyo tabia kutaka kurudi na nyuma. Hatukaambiwa ya kwamba tujikakamue, tusimame imara bila uoga wowote, tumtukuze tu Mwenyezi Mungu. Hata mtukuze ni kwa sababu ya jirani yako. Furahia yule mwingine, furahia akiendelea mbele, ili nawe, yani vile ambavyo Mwenyezi Mungu amemsaidia kufikia mahali ambapo ameweza na kufikia, hata nawe Mwenyezi Mungu akukumbuke, aendelee na kukuinua na akubariki pia. Usionee wengine wivu. Na kama unaweza kuwa mahali umefika, umekuwa na hizo dalili kwa wingi na umeweza na kurudi nyuma, Biblia hutuambia ya kwamba tukumbuke mahali tuliweza na kuanguka na tuinukie hapo tu. Kumbuka, jifikirie tu na uone ya kwamba kuna haja ya kuamka tu na kusimama tena, kusimama imara. Lakini tuchunge sana tusije tukaanza na hiyo dalili ambayo tumeweza na kuonyeshwa kwa asubuhi ya leo. Reverend Barikiwa, ni kwa sababu ya huo ujumbe. Mungu aendelee na kukuongezea mengi. Na kwako wewe mtazamaji wetu, ninakutakia wakati mwema, uone siku njema pia, na tupatane hapo Saa 3:30 jioni ili tukaweza na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.